William Jahom, Bunge la Mwananchi President Kenya nzima. Sasa umejua mi nashangaa sana Kenya and abroad.
Kenya and abroad. Yes, si Kenya.
Sasa mi nashangaa wanabunge oye, wanabunge oye!
Oi.
Mi nashangaa kama Mjaluo anatusi Mjaluo.
Ngano zake.
Miguna Miguna alianza kututusi sisi kutoka 2018 mpaka leo. Mi namwambia Miguna Miguna, hutatusi mtu mwingine. Huwezi tusi mtu mwingine kuanzia leo. Ulitusi Babu Owino, ulitusi Raila 4 years, imetosha. Miguna Miguna, you are excommunicated, you are redundant, you are dunderhead mzee, you are thick.
Punctual.
Miguna Miguna, you are thick. Miguna Miguna, you are thick. Bunge, semeni Miguna Miguna is thick.
Is thick. Migusi you are thick.
Miguna Miguna is thick.
Is thick Migusi.
Miguna Miguna, you are thick.
Your thickness.
You are thick. Achana kutusi Babu Owino. Babu Owino ni rika ya mtoto wako. Kama mtoto wako hata siasa hajui, babu anajua siasa, hino ndio maana amefika mahali yuko sahihi. Umeanza kutusi Babu Owino kwa nini? Miguna Miguna, you are thick. Mimi narudia, najua umesoma sijui nini, masomo inakusaidia na nini? Umekuja kutafuta gavana wa Nairobi, umeshindwa. Hatunafanya campaign kwa Facebook. Miguna Miguna, we mzee mkubwa, bado unatusi Babu Owino. Miguna Miguna, you are thick. Miguna Miguna is thick. Achana kutusi Babu Owino. Hautatusi Mjaluo mwingine tena. Miguna Miguna, tukikuona tutakuchapa mbaya sana. Kama unatumwa na serikali, raundi imeisha. Miguna Miguna, we ni pumbavu, enda kotini. We ni pumbavu, si ulitusi babu? We ni pumbavu Miguna Miguna. Miguna Miguna, we ni pumbavu. Usitusi babu tena. Shida yako ni nini na Wajaluo? Kama we si Mjaluo, rudi Canada. Usitusumbue hapa. Wacha kutusumbua. Rudi Canada. Miguna Miguna, you are thick. Ya pili, government wamebomoa nyumba Mathare, Kiamaiko, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, wamebomoa manyumba kwa Re, alafu hawana solution. Wanabomoa nyumba yako, yani kina mama wanalala kwa baridi, wazee wanalala kwa baridi. Sasa tunashangaa shida ni nini? Na Ruto mwenyewe alisema siku ya Labor Day, 1st of May, ati kama nyumba yako itabomolewa utapelekwa kwa affordable housing, uende uishi huko. Wameanza kubomoa nyumba na wana solution. Yani una cause problem na hutaki kusolve.
No problem.
Shida yenu ni nini hii serikali? Leo umesema ni holiday. Holiday ya nini? Ati ya kupanda miti. Unapanda miti alipanda bilioni 5.
Milioni 5, 6.
Na sisi hapa Kenya tuko bilioni kama 53, si ndio? Alafu ukiangalia mti moja ni kama 120 shillings. Hebu piga hiyo mahesabu Ruto. Piga hiyo mahesabu alafu tuambie akina nani walipanda miti na hizo pesa zimeenda wapi? Na hizo pesa kwa budget hatukuona kama zilikuwa zimebajetiwa budget ya last year. Alafu natuambia unapanda miti alafu leo ni holiday. Kitu kama hiyo tumekataa. Kitu kama hiyo tumekataa. Mambo ya kubomoa nyumba, mambo ya kubomoa nyumba tumekataa hapa Kenya, kwa sababu nyinyi si watu wa serikali, nyinyi ndio mnachukua pesa kwa watu, mnawauzia riverbanks. Ukishawauzia riverbanks si watajenga, alafu unakuja unabomoa tena, alafu ikishabomolewa inakaa kidogo tena unaenda unamuuzia tena hapo. Hiyo kitu hatutakubali.
Anajenga tena.
Raundi kama nyumba zimebomolewa riverbanks, ikae hivyo, ikae hivyo bila nyumba. Mtu asirudi hapo anaenda kujenga nyumba, kwa sababu watu ndio wanapata shida, wanakufa, vitu vinaenda na maji. Sasa William Samoei Ruto, hatutaki shida. Ya mwisho, anaitwa Mark Nyamita, MP wa Uriri constituency, Kamgundo location.
Kamgundo location.
Songa Songa angetuelezea mingi kuhusu hiyo, lakini sababu Songa Songa hayuko, wacha niendelee. Sasa mimi namwambia Raila, jamaa kama walikuwa wanapigana, Ochilo Ayacko ni governor, Mark Nyamita ni MP. Oya, watu wa media wekeni hii iende viral. Mark Nyamita ni MP, Ochilo Ayacko ni viral, Ochilo Ayacko ni governor. Sasa Raila hii shida hangetatua.
Angeacha jamaa wapigane 3 months. 3 months kwa Migori wanapigana 3 months. Alafu tuone Mark Nyamita na Ochila yako nani atashinda mwenzake. Siasa, ukileta siasa ya amani, amani hakuna mwenye ananunua kwa duka. Amani ni we mwenyewe. Ukileta siasa ya mawe, mawe ziko kila mahali. Sasa Mark Nyamita bwana, acha kichwa bwana. Acha kichwa. Ochila yako bado ni nzito. Ochila yako bado ni nzito. Kama Ochila yako alipiga Otieno Anyango. Ochila yako amepiga anaitwa Eric Omondi Anyanga. Ochila yako amepiga former governor Zachary Okoth Obado. Sasa we Mark Nyamita we ni nani? Ni kama we uchukue maziwa kijiko moja uende umwage Indian Ocean. Thank you very much.